Hapo.
Yeah, the experience was nice. Tumepata kuona mataifa tofauti tofauti, kujifunza vitu tofauti tofauti. Well, the good thing ni kwamba tunatakiwa tu kuwa na confidence kwenye chochote ambacho tunafanya. So literally the confidence is what has made me be where I was na kukubaliana na changamoto zote na kuamua kushindana nazo, kwa sababu haikuwa kitu rahisi. Tunashindana mataifa 24. So literally Afrika tukiwa mataifa manne tu, so kidogo ilikuwa ngumu kidogo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na the confidence I have put in myself that I have to bring back the title.
Yeah. Sure.
That's what has made me be here today.
Okay. Yeah. Kuna watu ambao walikuwa ulitrend sana mitandaoni wakajiuliza Miss Polo ni mashindano gani haya? Hebu waambie sasa kidogo Watanzania waweze kufahamu mashindano haya, lakini pia uwaambie Watanzania nini ambacho unakileta kwenye jamii baada ya kutoka Dubai sasa.
Well, Miss Polo ni mashindano ambayo yana support beauty, at the same time yana support sports na education.
Yeah.
So actually to me nilikuwa driven zaidi na upande wa education kwa sababu kitaifa niko tayari na initiative ambayo naiendesha ambayo inaitwa Jikubali, which ina
Yeah.